Yes, karibu kwenye 1 Minute na B45 kama kawis. Leo bwana, nataka nikupe story kidogo ambayo inaweza kukusaidia kwenye maisha kinamna moja ama nyingine. Inawezekana umezaliwa na kasoro fulani au ulipata kasoro fulani kwenye mwili wako wakati wa mihangaiko yako ya kila siku. Sasa leo nakupa story ambayo inamhusu moja ya waigizaji ambaye alikuwa na kovu usoni. Jamaa anaitwa Michael K. Williams. Of course sasa hivi tayari amefariki huyu jamaa, kwa hiyo rest in peace. Lakini huyu ni mmoja wa washikaji ambaye lile kovu lake ambalo alikuwa nalo usoni, huwezi kuamini, ni moja ya vitu ambavyo vilimpa maisha na jamaa kutusua kwenye upande wa kiwanda cha filamu duniani. Najua utakuwa unajiuliza kwamba ilikuwa vipi jamaa akatusua. Ni kwamba moja ya watu ambaye alihusika kinamna moja ama nyingine kumfanya jamaa aweze kutusua kwenye upande wa filamu alikuwa ni the late Tupac Amaru Shakur, na ilikuwa ni the time ambayo alikuwa anataka kutoa filamu yake ambayo ilikuwa inaitwa Bullet, na mle ndani kwenye hiyo filamu alikuwa anahitajika mtu ambaye ataplay kama kaka yake na Tupac Shakur. Sasa wakati wale washikaji ambao walikuwa ni waandaaji wa filamu wanapitia pitia picha ambazo walikuwa nazo, wakakutana na picha ya Michael K. Williams, na baada ya kuiona hiyo picha wakamwonyesha Tupac kwamba tuna hii picha ambayo tuko nayo ya huyu mshikaji ambaye aliwahi kuja kwenye audition ya filamu nyingine ambayo ilipita. So baada ya Tupac kuona hiyo picha ya Michael K. Williams ambaye alikuwa na kovu kubwa sana usoni kwake, ni kwamba akavutiwa na huyo jamaa na kusema anamhitaji kwenye filamu yake kwa sababu alikuwa anahitajika mtu ambaye anacheza scene ya kama anajihusisha na magenge ya kihalifu. Yes, kwa hiyo hapo ndo ambapo Michael K. Williams akapata shavu kutokana tu na kovu ambalo alikuwa nalo usoni, na historia ya maisha ikabadilika kabisa pia. Kwa hiyo jikubali hivyo ambavyo ulivyo, sababu you never know, ndo ikawa chance ya wewe kutusua kwenye maisha kama kawis.
Jembe ni jembe.